Alif, B, T, Th, Jim, H.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za masiku ndugu zangu wapendwa wafuatiliaji wa chaneli ya Ustadhi Issa TV, ambayo ni chaneli yako pendwa tunayoendelea kujifunza na kuelewa kunako kusoma na kuandika Qur'ani. Na baada ya kusoma kuanzia somo la kwanza mpaka somo la sita, basi leo tunaendelea na somo la saba. Lakini kabla tujaendelea na somo hilo, nipate kuwakumbusha wale ambao ndio mara yao ya kwanza kabisa kuanza kufungua na kufuatilia na kuona chaneli hii, basi jambo la kwanza waweze kulike, kusubscribe hapo. Wakimaliza kusubscribe, basi waweke na komenti zao pale ili tuweze kuboresha zaidi matangazo yetu. Pia atakuwa ndo mtu wa kwanza kupata taarifa kila tunapoachia somo jipya. Pia ndugu zangu wapendwa, niwakaribisheni sana baada ya siku nyingi. Pia mniwie radhi kwa sababu ambazo zilikuwa ziko nje ya uwezo wetu. Basi baada ya hayo machache, tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuweza kuanza somo letu na kulimaliza kwa salama. Somo letu leo anwani yake ni kasra. Baada ya kumaliza fatha na tukaona namna gani ikiingia kwenye herufi na zile herufi namna gani husomwa fatha ikiwepo. Sasa leo tunaingia katika kasra. Je, kasra ikiingia katika herufi, herufi hiyo husomwa vipi? Je, kasra inakaa wapi katika herufi? Basi usichoke, pia ungana na mimi tuendelee kupata masomo haya. Katika kasra, kwanza kasra inakaa chini ya herufi. Tuliona fatha ikikaa huku na tutapitia katika masomo yaliyopita nyuma, lakini kasra inakaa chini ya herufi kama unavyoiona hii hapa. Na leo tutasoma herufi zetu hizi hapa, herufi saba hizi ndizo tutakazo tabahari nazo katika somo letu la leo. Basi tuanze kusoma namna gani ambavyo herufi zitasomwa zikiwa na kasra chini. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif kasra i, alif kasra i, alif kasra i, b kasra b, b kasra b, b kasra b, T kasra T, T kasra T, T kasra T, Th kasra C, Th kasra C, Th kasra C, Jim kasra G, Jim kasra G, Jim kasra G, H kasra H, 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 H kasra H. Tutarejea tena ili tupate kuzielewa zaidi. Alif kasra I, B kasra B, T kasra T, F kasra C, Jim kasra G, H kasra H, H kasra H, Alif kasra I, B kasra B, T kasra T, Th kasra C, Jim kasra G, H kasra H, H kasra H. Turudia tena. Alif kasra I, B kasra B, T kasra T, Th kasra C, Jim kasra G, H kasra H, H kasra H. Tutasoma herufi mchanganyiko ili tuweze kuzipatia majibu na kuelewa zaidi. Th kasra C, H kasra H, Alif kasra I, T kasra T, Jim kasra G, B kasra B, H kasra H, Th kasra C, H kasra H, Alif kasra I, B T mrazi T kasra T, Jim kasra G, B kasra B, H kasra H, Th kasra C, H kasra H, Alif kasra I, T kasra T, Jim kasra G, B kasra B, H kasra H. Na ndugu mwanafunzi mpendwa, kwa hiyo unapoipata i ni mnyumbuliko ama ni mchanganyiko wa kasra pamoja na herufi. Ihdina siratal mustaqim. Ile i unaipata ni alifu kasra i, ndipo unapopata i. Na ndugu yangu mpendwa mwanafunzi, nikutakie kila la heri, pia nikuombe uweze kusubscribe pamoja na kusambaza linki hii kwa wenzako, na wenyewe wapate kujifunza, kujua na kusoma, kuandika Qur'ani tukufu. Man dalla ala alkhairi kafa'ilihi, amesema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, mwenye kuonyesha kheri ni sawasawa naye ameitenda kheri hiyo. Basi kwa hayo machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alif, B, T, C, Jim, E, H.